Sijagombea ubunge kujaribisha, sijagombea ubunge kujaribisha kuleta maendeleo. Nimegombea nikiwa na uhakika tena bila mashaka kwamba naweza na nitaleta maendeleo. CCM oye! Mwambie jirani yako habahatishi, anamaanisha. Kwa hiyo mnavyoenda kuchagua tarehe 29, mkatuchague ili tusimamie elimu vizuri ya jimbo hili na kuhakikisha tunafanya vizuri. CCM oye! Tulivyokuwa tunazunguka kwenye mikutano, nilikwambia habari ya afya, nikawaambia mimi pia nina hospitali, najua jinsi ya kuendesha hospitali. Tunaenda kuhakikisha hospitali zetu zina vifaa vya kutosha, madawa ya kutosha na watumishi wa kutosha wenye ukarimu kwa watu wa Geita. CCM oye! Kwa hiyo tunaenda kuboresha na kuhakikisha. Kazi yangu kama mbunge wa Geita mkishanichagua ni kuhakikisha huduma zote zinasimamiwa na zinatolewa kwa kiwango kilicho sahihi. CCM oye!
Ndugu zangu, mimi nimekuja leo kuambia vitu vichache tu. Nina vipaumbele vitatu. Vingapi? Vipaumbele vingapi? Kipaumbele changu cha kwanza ni watu wangu wa Nyankumbu. Kipaumbele changu cha pili ni watu wa Nyankumbu. Na kipaumbele changu cha tatu ni watu wa Nyankumbu. Leo ingekuwa ndio siku yangu ya mwisho ninaenda kaburini, nikaambiwa niseme maneno matatu, ningeyasema kama ifuatavyo. Kwanza ningesema hivi, wana Nyankumbu ninawapenda. La pili ningesema wana Nyankumbu ninawapenda sana. La tatu ningesema wana Nyankumbu ninawapenda mno. Na kwa sababu hiyo ya upendo niwahakikishieni, sitolala wala sitosinzia kwa ajili yenu.
Ndugu zangu wote tunajua wakati Dkt. Samia Suluhu Hassan anaingia madarakani, wilaya ya Geita tulikuwa na shule za sekondari 47 peke yake. Hivi nilivyosimama hapa ninapozungumza na nyinyi, tuna sekondari 111. Maana yake ni nini? Tumepata katika kipindi cha miaka 4 sekondari 64, sekondari ambazo mwananchi hakuchanga pesa, mwananchi hakununua dawati, na sekondari zimejengwa vizuri, zina marumaru, zina vioo, mabati yamewekwa kwa msauzi. Ukiingia darasani huoni hata kenchi, unaangalia gypsum ziko pale juu. CCM oye! Ni madarasa mazuri. Ndio maana ndugu zangu, sisi Geita tulikuwa nyuma sana kwenye elimu. Na ndio maana mtoto wa darasa 7 tulikuwa tunasema ameshindwa kwa sababu tu hapakuwa na nafasi ya kwenda shule. CCM oye! Nimewaambia kidogo tu. Na mambo mengi sana yamezungumzwa kwenye mikutano yetu. Mama Samia amezunguka nchi nzima akiomba kura, akiwaambia wananchi, na wananchi walikuwa wanajua kafanya kazi kubwa, ndio maana wamemkubali. Na ndugu zangu niwaambieni, tarehe 29 kuna kimbunga cha kura.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0754864361. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.